Beki, kama unataka usalama.
Nakuheshimu daktari. Nakuheshimu. Hizi zilikuwa za kurepresent pesa zote zenye huyu anatuma za mjengo.
Hey.
Sasa zisi
Mnamwambia mnajenga maploti na pesa yake unakula, yengine nyama inakuliwa
Oh my God.
Si mimi sikuli.
na hao Masai chiki.
Sawa.
Mmetoa kafara watu wangapi?
Si wengi.
Eh?
Si watu wengi.
Hey my God.
Watu ka 50 peke yake.
I'm finished.
50 something.
Watu 50.
Kujeni mpate solution kwa Angie B. Mapenzi ya siku hizi mingi ni ya kudanganyana.
Pole, ndasema ukweli daktari, usinigonge.
Kama unataka tu ukuwe na usalama na mimi, utaweza tu kukubali kusema ukweli, ndiposa usifanye kazi yangu ikuwe ngumu.
Pole. Saa nimesikia, ndasema kila kitu. Nimesema kila kitu, ndasema ukweli.
Kunazo vitu zenye ulikuwa umeona kwenye umezificha hazitaionekana na mtu yeyote, lakini mimi na yeye, mimi ni nani?
Mi hakuna vitu gani?
Mungu amenipea nguvu zenye ulificha kwenye ulificha, na nimeweza kuzitoa mahali ulikuwa umezificha.
Si usonge songe huko, ninunulie huko.
Juu mimi ninao macho ya kiroho, sisongi na kukaribia kabisa, juu nataka nikuchome katika jina la Yesu.
Ah ah. Pole pole.
Amen.
Pole.
Nitaenda nikuletee hizo vitu mahali hapa.
Ama daktari niziende?
Hapana, usiweze kuendea hizo vitu.
Eh, ziende, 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 ziende.
Kumbuka kwamba nilikwambia usiweze kuguza kitu chochote kile juu bado sijakupa kinga, na hizo vitu ziko na nguvu zake bado.
Sawa daktari. Sawa daktari. Sawa daktari, nimesikia.
Mpaka saa yenye nitakuja kukupa kinga ndo nitakupa ruhusa ya kuguza kila kitu. Kwa saa hii usiweze kuguza, nitaziendea mimi mwenyewe ndiposa yeye mwenyewe aweze kukiri ni za kazi gani.
Ah, endelea basi.
Utaweza kukiri saa hii ni kubaya.
Mi hakuna vitu najua mimi. Mi msiniambie.
Yaani unataka kuroga familia yangu. Wewe, wacha daktari akuje na hizo vitu. Ndio utajua mimi ni nani. Yaani umekuja kwangu kuharibu. Unataka kuharibu nyumba yangu. What kind of a human are you?
Wewe.
Ni kazi, elewa kazi.
Si uliniambia hizi vitu zitafanya kazi.
Bado tuko na nguvu, sijali. Bado hajamaliza kila kitu.
Kwani hii ilikuwa ya nini? Amejua hii ilikuwa ya hii, si wewe ndio ulinipea hii. Hii ni ilikuwa ya kazi gani?
Bado kuna nguvu, sijali. Tulia tu sahi.
Nguvu gani na kila kitu imeharibika?
Tulia tu sahi, tulia tu sahi.
Nguvu gani na wewe shika hizo vitu zako wewe.
Shika, shika, kazi acha iendelee.
Sasa nguvu gani na kila kitu ishaharibika?
Shika. Ndio
Haya.
Oh, yani mnapeana hadi pete.
inatafuta.
Yaani mnataka kumaliza nyumba yangu kabisa.
We ungeniambia kama ungeweza ungeniambia nitafute mtu mwingine. Sasa ona kila
Ni hiyo venye
Oh.
kitu hapa.
amekuja, ni hiyo venye amekuja, asijui amenifanyia hadi mimi hadi sielewi amefanya.
Ah. Ah.
Kwani umemtoa wapi huyu?
Yaani huyu mwanaume hadi bado anasema eti angepewa mtu mwingine.
Huyu ni bibi yangu. Huyu ndio bibi yangu amekuja na yeye.
Sio huyu.
Kwani si uliniambia kila kitu itakuwa sawa?
Kila kitu iko sawa.
Si uliniambia umewafunika?
Ni acha fukuza huyo daktari. Kila kitu iko sawa. Huyo akienda ni hivi.
Sasa mimi nimfukuze aje?
Si wewe ndio umemleta ama nani amemleta?
Mimi sijamleta.
Nani amemleta?
Si amekuja na huyu.
Si
Mimi sijui alijuaje.
We.
Ah.
Hata usiniangalie.
wewe usiniambie uko na nini wewe?
Wewe nitamalizana na wewe.
Uko na nini?
Niko na daktari wa Mungu.
Ako wapi? Si ameenda.
Anakuja atanisaidia.
Si ameenda. Ako wapi?
Wewe.
Ni mimi huyu nimefika, acha kuniuliza niko wapi.
Amekuja.
Endelea na kuzungumza venye unazungumza na nitaweza kukupa adhabu ukiendelea na kucheza na kazi yangu.
Mimi sijaongea mimi. Sijaongea.
Ndio hizi vitu zenye ulikuwa umeficha, ulifikiria hazitaionekana tena na mtu.
Hizi ni za watoto walikuwa wachezea. Hizi mimi sijui ni nini.
Utaweza kuongea ukweli katika jina la Yesu.
Ndaongea, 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 ndaongea. Ndaongea.
Ningeomba tuweze kutuelezea hizo vitu zilikuwa za kazi gani, ndiposa uweze kusaidika. Na ukiendelea na kunidanganya, nitakupa adhabu yenye itakufurahisha tena kwa maisha yako.
Si songe songe tu huko kidogo tu aki.
Nataka tu niongee nawe kama nimekukaribia hivyo ndio niendelee na kukuchoma zaidi.
Sawa.
Na utachomeka kabisa na utaongea ukweli.
Nimesikia aki naumia. Songa tu hivyo kidogo tu.
Sisongi, endelea na utanifunza kazi yangu.
Ah, basi usikanyage nini yangu.
Hautanifunza kazi yangu, niko hapa kwa ajili ya kazi yangu na najua venye nafanya.
Usikanyage.
Nguvu zako zenye umeweka katika hii zimeshindwa katika jina la Yesu.
Amen.
Hauna nguvu tena.
Sawa.
Ningeomba tu nielezee ni za kazi gani uweze kukiri kwa Becky.
Ama nini? Gani?
Sitaki maswali, nimekwambia uweze kutuelezea vitu zenye ulikuwa umeficha nje. Hii unajua vizuri sana huku umeweka nje. We mwenyewe unajua vitu zenye ulikuwa umeziweka nje.
Kwenye ulizificha na ulizijua kwa nini umezieka hapo, zilikuwa na sababu. Ningependa tu uweze kukiri, na tafadhali usijaribu kuharibu muda wangu. Usijaribu kuharibu muda wangu juu niko na kazi mingi sana yenye nafaa kutenda.
Si uache hao watoke nje tubaki na yeye hapa ndani.
Wataelezea tu wakiwa hapa, juu wao ndio nilikuwa nataka uwaelezee kwao, si mimi. Kujua kwamba unielezee juu mimi already najua.
Sina kuelezea, wewe ndio waelezee. Usikanyage nini yangu, utafanya sana nikasirike bwana.
Nilikwambia hauna nguvu tena. Already mimi najua. Najua, so mimi sihitaji unielezee. Ndio maana nataka uelezee Becky, ndio pia maana nataka uelezee msichana wangu Angie B, ndo aweze kufahamu na aweze kujua kweli kuna uganga na kunao mambo yenye yanaendeleanga ya kishetani. Kwa hivyo mjihadhari sana. I command you. I command you.
Okay.
I command you.
I've heard, nimesikia, nimesikia.
3. I command you.
Nimesikia, nimesikia.
4.
Nivyo, nivyo.
I command you. 5. I command you.
Nimesikia, nimesikia, nimesikia.
6. I command you. 7. In the mighty name of Jesus.
Nimesikia, nimesikia.
Sitaki tusumbuane na sitaki tubishane.
Sawa, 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 sawa.
Fanya kazi yangu ikuwe rahisi, na zaidi ya hapo nitakupa adhabu.
Sawa, nimesikia. Nimesikia, nimesikia, pole. Pole. Hii peke yake ama gani? Sawa, acha nielezee. Hii nilikuwa nimepelekea kijana huyu ako wapi? Ndugu ya huyu. Si wewe uko na ndugu?
Sasa ndugu yangu ulikuwa unataka ndugu yangu akufe na pombe.
Si ngoja
Hivyo ndio ulikuwa unataka ndugu yangu akufe na pombe. Wewe ni mganga wa aina gani?
Eh bwana nisaidie, chukua bibi yako ukae na huko.
Wewe, nitakuua kwa hii nyumba. Nitakuua kwa hii nyumba.
Acha kukaa huko mbali. Karibia hapa uweze kumsaidia juu hayo mambo
Shika, shika bibi
Ulikuwa
mlikuwa mnaongea na
yako.
unajua.
mmeshirikiana.
Pita huko.
Si ushike bibi yako.
Pita na pale. Pita na pale.
Karibia hapa ama nikupe adhabu yenye utafurahia. Wenye mlikuwa mnaongea na vitu zenye alikuwa anakupea upeleke kwa chumba cha mtoto wako, muweze kusaidiana na mtuelezee kwa nini hayo yote ulikubali yafanyike.
Hata inafaa jikune hiyo mwili yake itoke yote.
Endelea na kutuelezea na uweze kuniangalilia muda wangu, niko na kazi mingi sana ya kufanya.
Sijali, tuko pamoja. Hata sasa umeniharibia muda, lakini sana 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 ndio inaelezea. Hii nilienda, huyu ndo alinituma. Nikaenda nikamwagia huyo kijana brother ya huyu sasa. Ndio aweze kushikwa na pombe, asitoke kwa pombe na kumfunga.
Ulimtupia pombe tu kwa maisha yake yote.
Nilitumwa. Ni kazi nimepewa.
Endelea. Hiyo kazi yako inaenda kukamilika leo.
Alafu hii na hii nimeitoa wapi? Hii, kwa nini sikuibeba? Nilitupanisha tu huko.
Si ulitupanisha, ulieka ukafikiria haitaionekana, lakini naye Mungu ni nani? Endelea tu.
Hizi vitu uliniambia umeficha.
Sijui pale nimetoa. Sasa hii mmetoa hapa. Hii tulikuwa tumeweka hapo. Ndio mtu yote anaingia huku, niko nimeshika akili yake.
Mungu wangu wewe.
Asiweze kukufahamu ama uko hapa. Na mimi Jesse nimeingia na nimekufahamu uko mahali hapa.
Sasa sijui mahali umetoka.
Juu nguvu zangu si nguvu zako.
Yaani wewe. Wewe. Hizo ni vitu za unafanyia familia yangu. Wewe.
Pole.
Wewe.
Pole.
Hauendi bure.
Endelea.
Sasa hii si nishaelezea ama mnataka nielezee tena? Sawa, ndio. Haya, hii ni karatasi tu, hii msikuwe na shida na hii ni ndio naongea na sawa,
We, ongea.
Speak the truth.
ndio naongea.
Speak the truth.
Nisamehe, naongea.
Speak the truth in the mighty name of Jesus.
Naongea. Sasa hii nilikuwa nimepatiwa ndio nifunge, anaitwaje kijana wako.
Hey, yawa. Umfungie na nini?
Mambo na wanawake.
Wewe kwako inaenda vizuri na kwangu unataka uharibu. Unaharibu kwangu, kwako inaendelea vizuri. Si ndio?
Pole pole pole.
Ha? Si ndio? Unaharibu kwangu na kwako inaendelea vizuri. Wewe. Huyu mtu nitaua. Huyu mtu nitaua jamani. I will kill you with my bare hands.
Na nguvu zake za kiume ulizipeleka wapi?
Ndio nilizifungia hapa.
Kwa nini uliweza kumfanyia kitendo kama hicho na bado ni mtoto mdogo?
Niliambiwa. Mi ni kazi nimefanya.
I'm going crazy.
Sawa, eka kando, endelea na kumaliza zingine. Ndiposa nikikupa adhabu, nikupe adhabu yenye inatoshana na hicho kilio chenye umepea watoto wa Mungu.
Mi ni kazi nimepewa, si ni kazi nimepatiwa.
Endelea.
Hizi ni ina represent hao. Ni lazima niwaambie.
Lazima utaongea ukweli kama unataka tu ukuwe na usalama.
Sasa ndio hiyo hizi ndio nasema. Hizi nilikuwa nimepewa ni za kufunga hao masaidi chick wao. Ndio wakikuja huku ndani wasishikwe na kitu yote, mimba pia wasipate wakifanya mambo yao.
Kumbe walikuwa side chick. Na yeye
Hapana.
Hivyo ndivyo uliweza kufanya.
ananiambia ako meeting.
Ni meeting.
Kumbe walikuwa side chick.
Karibia huko, acha kuongelelea huko mbali.
Ni hapana.
So walikuwa side chick.
Wewe hujui anasema side chick wa gani?
Ni hapana, ni side chick ni mfanyikazi mwingine.
Hao ni majirani.
We.
So,
Wacha kubadilisha ukweli.
Mtaweza kuongea ukweli.
ni
Karibia hapa, acha kushangaa ukiwa huko mbali.
Hapa.
side chick mi vile naelewa ni mfanyikazi. Sasa walikuwa sasa ndio.
Utaongea ukweli.
Naongea. Side chick, side chick. Hao ni wao side chick wake ndio asipate mimba.
Okay.
Na wakipata mimba.
Inatoka tu yenyewe.
So finally the truth is now out.
Kama si hizi angekuwa na watoto wengi sana saa hizi.
James, Baba Kelvin, now the truth is out. Do you have anything to defend yourself?
Kuna kitu yote inafaa ingine.
Na hii ilikuwa ni ya kazi gani?
Hizi zikushtue hizi. Saa hii
Mi nimekuambia sikuulizi juu sijui. Already najua, na hata kabla nikuulize najua.
saa hizi
Kama nilizitoa kwenye ulikuwa umezieka, jua kwamba najua kazi yake ni gani. Lakini nataka uizielezee kwa Becky kama unataka usalama.
Nakuheshimu daktari. Nakuheshimu. Hizi zilikuwa za kurepresent pesa zote zenye huyu anatuma za mjengo.
Hey.
Sasa sisi
Namwambia mnajenga maploti na pesa yake unakula, yengine nyama inakuliwa
Oh my God.
si mimi sikuli, mi sikulangi.
na hao masaidi chick. Huku kwa unalipwa hapa, ulikuwa unakaa tu hivyo bure ulipo.
Wewe umewahi sikia nalipwa?
Wewe nilikuwa nakulipa wewe. Sasa
Hebu acha mchezo wewe.
Piganeni kivyenu basi sasa.
Mi nalipwa na nani?
si nimekuwa nikikulipa. Sasa unaruka nini?
Wewe hebu achana na mimi kwanza.
Wewe umeshindwa kazi hapo bana.
Wewe si ulikataa kuniambia kama nakuja ama hakuji.
Ufanye uniregeshe pesa yangu.
Kama wewe ulikuwa na nguvu zako zenye unajua na unazitambua, mbona hukuweza kufahamu ama nitafika mahali hapa?
Ndio.
Ndio ujue hizo nguvu zako ni za kukula tu watu pesa na za kunyanyasa wanadamu. Lakini Mungu ndiye mwenye kusema ukweli. Ndio maana nimeweza kufika mahali hapa na nitamrudishia Becky haki yake, na pia nitaweza kukuachia adhabu yenye hautaifanyia mtu mwingine hivyo.
Leo ni venye sijakunywa damu. Shinda ukiongea umalize. Sawa, ndio.
Daktari amesema eti anakunywa damu leo, hajakunywa damu. Anakunywa damu za kina nani?
Oh.
Wameweza kutoa kafara watu wengi sana.
Oh my God.
Oh,
Are you in cult?
ulikuwa tukikunywa. Mimi nimesema damu. Mimi sijasema damu.
Ooh.
Nimesema sawa.
Mmetoa kafara watu wangapi?
Si wengi.
Eh?
Si watu wengi.
Hey, my God.
Watu ka 50 peke yake.
I'm finished.
50 something.
Watu 50 si watu wengi.
Hey, I'm finished.
Si watu wengi.
50 people si watu wengi.
Si watu wengi.
I'm finished.
Dunia iko na watu over billion. Hatujatoa watu wengi. 50 peke yake.
50 human beings.
50 something.
50?
Msichana wangu Angie B, mkiwa na Becky, mshukuru Mungu kwa sababu hili limeweza kufanyika kwa huu wakati. Aliyekuwa next wa kutolewa kafara alikuwa ni mtoto wa Becky.
Hey.
Jesus, God forbid.
Jesus Christ.
Ndiye alikuwa next anatolewa kafara. Hiyo ndio damu yenye ilikuwa inahitajika.
Yani James, you even have the effrontery to give your own blood.
Lakini juu Mungu anakupenda sana, ndio maana ameweza kuzuilia na hayo mambo, akaweza kufanya hii kazi iweze kufanyika kwa wakati.
Amen.
Shukuru Mungu.
Amen. Hey, yani you wanted to
Kwa haja nimalizie.
Malizia, tunakusikiza.
Sacrifice my child.
Hapa ule
Jesus.
Na daktari, kuna pete yenye huyu ametoa, alikuwa amevaa kwenye mkono akarushia mganga hapa.
alikuwa ataka nguvu.
Kuna pete, sijui alikuwa amepewa avaa ya nini.
Anafunika.
Hiyo pete venye amejisikia mambo yameenda kuharibika, amesikia tena hana haja ya kukua ameivaa. Juu hiyo ndio ilikuwa alikuwa amepewa aivaa ikuwe ni kama ni mali yake, ni ya utajiri. Lakini sasa ameona mambo yameenda kuharibika, akaona ameishiwa na nguvu tena, hamwamini tena, ndio akaona wacha amrudishie hiyo pete, haina haja kukuwa nayo.
Bado iko na nguvu, sijali after hapa.
Daktari, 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 daktari,
Ndakusaidia. Nini?
Utaongea ukweli.
daktari.
Niambie.
Hii yenye alifunga nayo huyu, sijui hata nimuite aje. Juu saa hii sioni kama yeye ni babake watoto wangu, hapana. Sioni. Yani, this man has just ruined my life. My life is a mess.
Atakaa tu kama amefungwa, mimi sitamfungua. Niko hapa nikusaidie wewe na watoto wako.
Nisaidie. Nisaidie hata akipenda akufe.
Tungetoa huyo mtoto kafara, tungetoa mtoto kafara mngekuwa
Pengine yeye mwenyewe akiona aombe
Tutoe mtoto wangu
matajiri sana.
msamaha, yeye mwenyewe akiona aombe msamaha ni sawa.
kafara.
Kama mtaweza kukubaliana na yeye niweze kumfungua nitamsaidia, lakini kwa mapenzi yako.
Kwa saa hii muache.
Juu niko hapa juu yako, niko hapa nikusaidie wewe.
Kwa saa hii daktari, tena nataka umweke madhara ingine yenye asiaisahau maisha yake yote.
Nitaweza kumpea adhabu, lakini si kwa saa hii. Juu bado kunayo mambo ambayo ningependa waendelee na kutuzungumzia.
Hivyo.
Juu nikimpea adhabu pia itakuwa ni vigumu sana kwako kukupea hii nyumba juu ni yako, na napenda sana upate haki yako.
Na biashara zangu.
Kwa hivyo hayo mambo sitayafanya kwa saa hii, ndio kwanza aweze kukupa mali yako yenye alitafuta, hiyo kidogo yenye alitafuta aweze kukupea, ndiposa aweze kukupea, ndiposa niweze kumpa hiyo adhabu. Hizo vitu zenye unasanya hakuna mahali unaenda nazo,
Mimi hakuna kitu nimesanya.
utaweza kunipea na sibishani na wewe.
Ndio ndio, chukua, chukua.
Hauna nguvu tena, na kama hii yenye unaficha sibishani na wewe.
Ndio, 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 ndio.
Ziweke zote mahali hapo. Nguvu zako zimeweza kuisha. Nilikwambia usiweze kuguza kitu mahali hapa, unafaa kukuwa unanisikiza venye nasema.
Ui. Daktari, daktari pole, niko na pressure, nataka nyumba yangu irudi venye iko, pole. Ni pressure tu.
Acha nikusaidie.
Sitaki usaidizi wako. Hizi vitu ndizo nguvu zako.
Unaweza toa. Ndio, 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 ndio natoa, ndio. Chukua, chukua.
Nipe na hata hiyo yenye umejifunga.
Hizi sasa ndio nguvu zangu.
Utaweza kunipea juu mimi sitaki tubishane na wewe, na sitaki ufanye kazi yangu ikue ngumu. So naomba unipe hizo vitu zote za kiuganga. Hizo nguvu zenye unajisikia ni nguvu zako, naomba uweze kunipea. Nitolee hizo vitu. Usiweke hapo, nipe.
Toka hapa hivi.
Nipe hizo vitu zenye umejifunga.
Nini? Sasa hizi ni nguo zangu.
Tusibishane na wewe.
Hizi ni nguo zangu.
Nataka hizo zenye unasema ni nguo zako, ndio naomba unipe. Na kama utaweza kuharibu muda wangu nitakupa adhabu. Juu mimi sitaki ufanye kazi yangu ikuwe ngumu. Hiyo kitu yenye umefungia hapo nyuma ndio nataka.
Ndio nakupea.
Hiyo kitu yenye umefungia huko nyuma ndio naitaka.
Mimi hakuna kitu nimefunga.
Kunayo kitu yenye umefungia nyuma na hii yenye umefunga hapa.
Nini?
Nitakupa adhabu ya kujikuna.
Mimi hakuna kitu ingine niko nayo.
Pokea adhabu. Pokea adhabu tu. Pokea adhabu ya kujikuna mpaka uweze kulipia vitu zenye nimesema.
Sikupei kitu, mimi achana na mimi. Sikupatii kitu yoyote mimi. Mimi achana na mimi kabisa. Ndio hii, chukua. Mimi hakuna kitu kingine niko nayo. Hey! Mimi hakuna kitu nakupatia mimi. Amia. Si uache.
Hii ndio nguvu yako.
We?
Ni mengi lakini msikuwe na wasiwasi.
All this kwa nyumba yangu. Yaani hizi zote kwa nyumba yangu.
Wenye nimeweza kuchukua hizo vitu zote saa hii hana nguvu tena. Unaona ameweza kupoteza ufahamu wake na hana nguvu tena.
Ish. We?
Usiweze kuziguza hizo vitu
Siguzi daktari.
kwa usalama wako.
Siguzi. We. This is serious.
Daktari, na wale wasichana walienda wapi?
Wale wasichana niliweza kuwazubaisha, hakuna mahali penye walienda, wako hapa chini. Lazima wakae hapo, ndiposa pia wao wenyewe wataweza kuongea kwa nini walifanya mambo kama yale, ndio ilinisababisha niwafungie mahali hapo.
Okay.
So tutaenda kuwapata chini.
Nataka kudeal na wao.
Na pia ningependa nirudishie huyu ufahamu wake, ndiposa tukifikia wakati wa kurudishia Becky mali yake na nyumba yake, atakuwa yeye mwenyewe na atakiri kwamba hata hairudia mambo kama haya tena. Na kurudishia ufahamu wako katika jina la Yesu. Na kurudishia ufahamu wako katika jina la Yesu. Na kurudishia ufahamu wako katika jina la Yesu. Pokea. Umeamua kuachana na hayo mambo ama bado?
Ndio.
Umeamua kuachana na mambo ya kiuganga?
Nipe masiku nifikirie.
Oh.
Sifikiriri kama nitakuachilia tena uendelee na kusumbua watoto wa watu. Hicho kilio chenye umekuwa ukipea binadamu na kitakuwa kwako, na juu umekataa kutubu, nikishakamilisha kazi yangu nitakuja kukupa adhabu ya wenda wazimu yenye hutaidhulumu mwanadamu yeyote tena. Lakini kwa sasa hivi sikupi adhabu mpaka niweze kupea Becky haki yake. Lakini baada ya hayo nita make sure kwamba hautaifanya mtu yoyote aliye tena. Juu mimi nayo kazi yangu yenye Mungu amenipea si ya kuacha watu wake wanyanyaswe, wateseke, ni ya kuwapea amani, na hautafurahia hiyo adhabu.
Nipe hadi kani siku mbili nifikirie.
Sitaki ufikirie, mimi nimeshaongea na nimeshasema venye nitaenda kufanya. Ningeomba tuweze kwenda chini ndiposa tukaweze kupata wale wasichana hapo na tuweze kuzungumza na wao, watuelezee kwa nini haya yote yalifanyika. Hizi vitu msiziguze, mwachane nazo hapo, nitazichukua nikazitakase, alafu ndio zisiwahi tumika tena kwa mambo ya kishetani.
Usiniache hapa daktari.
Tunaenda na wewe chini, siwezi kuacha hapa mahali nimeacha vitu zangu. Sahii kumbuka si zako tena, nimeshazichukua zimekuwa ni zangu.
Na kwa nini basi sisongi?
Amka twende. Leta mkono nikupe nguvu yako, nikurudishie nguvu zako.
Hadi mikono isongi.
Pokea nguvu katika jina la Yesu. Pokea nguvu katika jina la Yesu. Pokea nguvu katika jina la Yesu. Utaweza kunitangulia mbele ndiposa twende chini. Mnaweza tufuata na msiguze hizo vitu.